Sifu Yesu Kristo. Tumesoma injili hii fupi, hatujachukua ile ndefu. Tutaisoma ya Yohane siku ya Ijumaa Kuu. Zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya Matawi, au kwa jina lingine inaitwa Dominika ya Mateso. Dominika ya Matawi au Dominika ya Mateso. Ndio Dominika hii inatambulisha lile Juma Kuu ambalo sisi Wakristo tunaalikwa kutafakari zaidi katika juma hili kuu tunalolianza leo, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha basi Dominika hii ya Matawi, tunakumbuka kule kuingia kwa Yesu Yerusalemu. Anaingia kwa ushindi, kwa kishindo, akikikabili kifo kwa hiari yake yeye mwenyewe. Ndio maana nasi kwa ishara tu ya nje tunabeba matawi haya kushangilia ule ushindi ambao baada ya siku chache tutaupata. Lakini basi tukirudi katika somo la kwanza la Nabii Isaya, anamuonesha mtumishi anayesikia sauti ya Bwana wake, anamuonesha mtumishi mnyenyekevu, anaonesha mtumishi anayeingia katika mateso kwa hiari yake, anamuonesha mtumishi asiyeogopa mateso. Kwa nini haogopi? Mtumishi huyo anamtegemea Mungu. Pamoja na mateso makali, anajua atashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Anachekwa mtumishi huyo na rafiki zake, anachekwa na jamaa zake, lakini yeye anauelekea uso wake kwa Bwana, akiamini pamoja na mateso yote ninayoyapata, Mungu haniachi, nipo pamoja naye. Nabii Isaya alisema maneno hayo, lakini anatimia. Mtumishi huyo ndiye Kristo. Katika hali ya unyenyekevu, somo la pili linatuambia kwa Wafilipi, akaacha hali yake ya umungu. Wakati fulani ukisoma maandiko na ukatafakari zaidi, unamwangalia Mungu kwamba ameacha hali yake ya umungu akajishusha katika hali ya chini kabisa ya unyenyekevu, Mungu kuwa mtu, akafanana na sisi katika hali zote, na huyo akabeba dhambi zetu akazifanya kuwa zake. Alipokuja hatukumuelewa, tukamkataa. Ndio maana leo anaingia waziwazi. Tulipoanza juma la tano tulifunika misalaba kuonesha kwamba Yesu hakuingia moja kwa moja, maana yake alianza kujificha kwa siri, lakini leo anaingia waziwazi. Mtumishi huyu kukikabili kifo. Anapoingia Yerusalemu watu wanamshangilia, Hosana mwana wa Daudi, mfalme. Watu wao ni mimi na wewe, lakini watu wao walimshangilia Yesu kama mfalme kwa kutoelewa, kwa maana mleta mapinduzi dhidi ya wakoloni, mleta mapinduzi dhidi ya Warumi, mleta mapinduzi katika taifa lao la Israeli. Na Yesu anaingia kweli kama mfalme, lakini si kama mfalme wa mleta mapinduzi watu walivyoelewa, si kama mfalme watu wanaojua kutumia mabavu. Ndio maana akachukua mnyama mpole, punda, mnyama mnyenyekevu, punda anayebebeshwa mizigo, anakubali. Akamchukua punda huyo, ishara ya unyenyekevu, kama somo la kwanza Nabii Isaya anasema mtumishi mnyenyekevu huyo, mfalme huyo anaingia Yerusalemu. Mfalme waliingia katika miji na magari yao, lakini waliingia na mafarasi kuonesha kama nguvu. Farasi ni mnyama mwenye nguvu.
Lakini wanaingia na punda, mfalme mnyenyekevu anaenda kuteketeza dhambi. Watu wanamshangilia, wakabeba matawi. Matawi kwa Wayahudi ni ishara ya ushindi. Ushindi, wanamshangilia mfalme, beba matawi. Ndio maana nimewaonesha hapa. Padi amepewa tawi lake refu kweli kweli. Nyinyi mna madogo madogo, sio? Sasa namshangilia, baada ya siku chache tunamzomea, sio? Shangao unafika huko unahukumiwa, wewe baba ulipewa tawi kubwa, sio? Shangilia, lakini baadaye ukamgeuka. Tawi ni ishara ya ushindi. Watu hao wanaona kama ukombozi kwa Kristo ambaye kuja kutukomboa, namshangilia, wanafurahi. Lakini ni watu gani waliomshangilia Yesu? Walikuwa watoto. Waliomshangilia Yesu walikuwa wakulima, vibarua, watu wa duni. Walimshangilia Yesu, wakatandaza nguo zao ili apite, watu duni kabisa. Watoto wa vibarua wametoka mashambani huko, wanasikia wakashangilia. Ndio maana tunaambiwa baada ya muda makuhani wamejawa na hasira, wakamkamata. Hawakumkamata ule muda wa Yesu anaingia asubuhi, anaingia mchana, watu wakimshangilia. Walimvizia jioni, hao watoto wamelala. Walimvizia hao wakulima wa vibarua mchana wameshapumzika, wakamkamata. Na hata hukumu yake Yesu ilifanyika usiku. Watu wengine wamelala usiku, peleka kwa Pilato, Herode, zunguka usiku usiku mpaka asubuhi, watu wanaamka saa 2 saa 3, tayari hukumu ishapita. Watu wao mchana waliomshangilia sasa wanadanganywa na wakuu kwamba mtu huyu ni mbaya, nao watu wao fuata upepo, wakaanza kumdhihaki Yesu. Hatubaki katika watu wao, tubaki katika sisi. Tunamtazama Yesu kama mfalme wa roho zetu. Tunamshangilia kweli leo katika furaha, katika shida tunaendelea kumshangilia, au tutafanana na watu hawa, hosana hosana mwana wa Daudi, lakini baadaye asulubiwe asulubiwe, waligeuka. Mungu atujalie basi katika juma hili tunalolianza kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kila mmoja azame ndani katika kipindi hiki, katika sala zaidi, juma hili la kusali zaidi, juma hili la kutafakari zaidi, ukimya, kwa kushiriki japo kidogo tuna mateso ya Kristo. Tupo wengine tangu tumeanza Kwaresma hatukushiriki vizuri, lakini basi juma hili limebaki moja la mwisho ambayo ni Juma Kuu, tuingie ndani zaidi. Pale ambapo sikutenda vizuri tulirekebishe. Tumwambie huyu Kristo aliyepita na punda, tumtayarishie njia katika nafsi zetu, ili siku moja ile furaha iweze kukaa na kutawala pamoja naye. Mara zote Kristo anakuwa pamoja na sisi, lakini hatumuelewi katika mazingira hayo. Tunakuwa kama wale tuliomshangilia, lakini baadaye tukayumbishwa kwa maneno ya wakuu na waongo. Maneno hayo ya waongo yanaendelea mpaka sasa. Sisi tulipobatizwa tuliunganika na Kristu kuwa wafuasi wa Kristu katika umilele wote, lakini sisi tunageuka. Sisi hatufuati njia ya Kristu. Kwani ni sisi tunaenda katika imani za kishirikina? Si ni sisi tunaenda katika madhehebu mengine? Na mbaya zaidi ni sisi kuna wengine hata tunaikana imani yetu kwamba sitaki tena kuwa Mkristo. Tunamgeuka Kristo huyu. Mungu atujalie katika juma hili matawi ya kisakramenti chetu kitukumbushe ule ushindi ambao Kristo ameuleta katika ulimwengu huu, ushindi wa ukombozi wa roho yangu, wa roho yako, ushindi dhidi ya dhambi. Nisibaki katika vilema vyangu. Kristo